Mwanaharakati Maria Sarungi ameibua mazito tena kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Mjadala wa kuhoji ni wapi alipo makamu wa rais ulianza katika mitandao ya kijamii, hususani mtandao wa X, ambapo Kigogo akiwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuhoji ni wapi alipo kiongozi huyu mkubwa wa kitaifa alisema haonekani ofisini, haonekani katika ziara zozote, haonekani kanisani. Baadaye mjadala ukashika kasi katika mitandao ya kijamii na kupelekea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa ufafanuzi, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yupo nje ya nchi kwa majukumu na kuwataka Watanzania kupuuza taarifa zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii zikiwemo taarifa kwamba yupo nje kwa matibabu. Majaliwa alisema Mheshimiwa Philip Mpango yupo nje kwa majukumu, achana na ule mtandao unaosema mambo ya ajabu ajabu, yupo nje kwa majukumu. Majaliwa alisema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, ambapo pia Disemba 3 ya mwaka 2023 akiwa katika kilele cha maadhimisho ya tatu ya kumkumbuka ya kumuenzi mwanasiasa mkongwe Bibi Titi mkoani Pwani. Pia alinukuliwa akiwapa salamu wananchi kutoka kwa Dr. Mpango. Hivi karibuni mitandaoni watu mbalimbali wamekuwa wakihoji alipo Dr. Mpango. Mara ya mwisho alionekana hadharani kwenye ziara ya kikazi Njombe mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwanaharakati Maria Sarungi amehoji swali kutokana na kile ambacho kilielezwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo kupitia mtandao wa X, ambapo mwanaharakati huyu anatumia jina la Maria Sarungi Tsehai, amehoji kwa kusema, hebu muulizeni Majaliwa, hivi makamu wa rais hakatishi safari yake ya kikazi kurudi nyumbani kufuatia janga la Manyara? Ikumbukwe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefupisha ratiba ya kuendelea kukaa Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi kufuatia tukio la maporomoko ya matope wilayani Hanang yaliyoua watu zaidi ya 63 na wengine kujeruhiwa. Maporomoko hayo yaliyotokea Disemba 3 ya mwaka 2023 alfajiri katika maeneo ya Katesh na Gendabi wilayani Hanang mkoani Manyara, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 4 ya mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, ilieleza kuwa Rais Samia amesikitishwa na hilo na ametoa pole kwa wafiwa wote kutokana na msiba mkubwa uliowakumba. Rais Samia ameamua kufupisha safari yake na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa ukaribu janga hilo, ameilieleza taarifa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Rais Samia amewahakikishia wananchi walioathirika kuwa serikali iko pamoja nao na itahakikisha inawashughulikia masuala yote yaliyotokana na janga hilo. Maria Sarungi swali lake anasema, ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekatisha ziara yake na kurejea kutokana na janga kubwa ambalo limetokea, je, Dr. Philip Mpango imekuweje asikatishe? Anahoji kwenda kwa Waziri Mkuu, ambapo kwenye ukurasa wake nasomeka hivi: hebu muulizeni Majaliwa, hivi makamu wa rais hakatishi safari yake ya kikazi kurudi nyumbani kufuatia janga la Manyara? Hilo ndo swali ambalo limehojiwa na Maria Sarungi kupitia ukurasa wa mtandao wa X. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.
Mwanaharakati Maria Sarungi ameibua mazito tena kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Mjadala wa kuhoji ni wapi alipo makamu wa rais ulianza katika mitandao ya kijamii, hususani mtandao wa X, ambapo Kigogo akiwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuhoji ni wapi alipo kiongozi huyu mkubwa wa kitaifa alisema haonekani ofisini, haonekani katika ziara zozote, haonekani kanisani. Baadaye mjadala ukashika kasi katika mitandao ya kijamii na kupelekea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa ufafanuzi, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yupo nje ya nchi kwa majukumu na kuwataka Watanzania kupuuza taarifa zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii zikiwemo taarifa kwamba yupo nje kwa matibabu. Majaliwa alisema Mheshimiwa Philip Mpango yupo nje kwa majukumu, achana na ule mtandao unaosema mambo ya ajabu ajabu, yupo nje kwa majukumu. Majaliwa alisema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, ambapo pia Disemba 3 ya mwaka 2023 akiwa katika kilele cha maadhimisho ya tatu ya kumkumbuka ya kumuenzi mwanasiasa mkongwe Bibi Titi mkoani Pwani. Pia alinukuliwa akiwapa salamu wananchi kutoka kwa Dr. Mpango. Hivi karibuni mitandaoni watu mbalimbali wamekuwa wakihoji alipo Dr. Mpango. Mara ya mwisho alionekana hadharani kwenye ziara ya kikazi Njombe mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwanaharakati Maria Sarungi amehoji swali kutokana na kile ambacho kilielezwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo kupitia mtandao wa X, ambapo mwanaharakati huyu anatumia jina la Maria Sarungi Tsehai, amehoji kwa kusema, hebu muulizeni Majaliwa, hivi makamu wa rais hakatishi safari yake ya kikazi kurudi nyumbani kufuatia janga la Manyara? Ikumbukwe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefupisha ratiba ya kuendelea kukaa Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi kufuatia tukio la maporomoko ya matope wilayani Hanang yaliyoua watu zaidi ya 63 na wengine kujeruhiwa. Maporomoko hayo yaliyotokea Disemba 3 ya mwaka 2023 alfajiri katika maeneo ya Katesh na Gendabi wilayani Hanang mkoani Manyara, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 4 ya mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, ilieleza kuwa Rais Samia amesikitishwa na hilo na ametoa pole kwa wafiwa wote kutokana na msiba mkubwa uliowakumba. Rais Samia ameamua kufupisha safari yake na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa ukaribu janga hilo, ameilieleza taarifa hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Rais Samia amewahakikishia wananchi walioathirika kuwa serikali iko pamoja nao na itahakikisha inawashughulikia masuala yote yaliyotokana na janga hilo. Maria Sarungi swali lake anasema, ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekatisha ziara yake na kurejea kutokana na janga kubwa.